Kiswahili TV. Mimi ni Mataifa, nimetokea Arusha, nimekuja Chunya hapa kupiga drift ambayo tumeipiga hiyo tarehe 14 hiyo jana hiyo. Sasa swali lako limekuja kwamba kwa nini ile gari ilikuwa inatoa moshi vile. Ile ni kitu kinachoitwa burnout. Ile unakuwa unazuia gari lakini tairi za nyuma zinazunguka, ni kiutaalamu kidogo, japo sio kwamba watu hawawezi, watu wanaweza, lakini sio kila mtu, ni mpaka ujifunze. Na kingine, mashindano yalikuwa mazuri, watu walikuja, kulikuwa kuna gari nyingi sana, nyingi zilikuwa ni Alteza, lakini ni gari za kitofauti. Ilikuwa ni yangu ambayo ni Chesa GX100 na Corona yenye engine ya V8 kutoka Zambia. Ndo gari zilikuwa za kitofauti tu ambazo hazijafanana na gari nyingine. Oh, namshukuru Mungu, Mzambia amelokota namba 1. Kuna mwenetu amelokota namba 2 ni JJ from Dodoma. Alilokota namba 3 ni mwandaaji wa mashindano mwenyewe anaitwa Nyondo Mining au kama City Even. Namba 4 nimeshika mimi Mataifa. Namshukuru Mungu kwa kiwango ambacho nilichokuja nacho. Mimi sio mkongo wa drift, japo nimeingia kwenye mchezo, lakini najisikia na najiona jinsi ninavyo perform juu ya huu mchezo na ninavyojisikia kwamba level ninayozidi kujaribu kwenda mpaka matarajio yangu au future yangu itimie juu ya huu mchezo. Nataka kwenda renki za juu zaidi. Ikifikia huko mambo yakiwa mazuri, pia naweza nikabadilisha gari au nika upgrade gari yangu hii hii. Tunamuomba Mungu atupe uzima. Kwa hiyo juu ya ile mchezo bwana, pale ulivyokuwa unaona inatoa moshi, nilikuwa nimezuia gari, tairi za nyuma zinasuguana na ile sehemu yenye paving pale, au hiyo ni sehemu yenye lami, lazima kile kitu kitatoka kwa sababu ile ni raba inaungua na inaitwa burnout kitaalam. Kwa hiyo jukwaa kuu waliomba niwape hicho kionjo kidogo pale, angalau wa enjoy juu ya huo moshi. Kwa hiyo nashukuru sana, upokeaji wetu ulikuwa mzuri kama viongozi wa serikali ya Chunya. Kuna alosema amenielewa zaidi mimi kuliko watu wengine. Kwa hiyo ni kitu najivunia kuona kwamba kuna watu wanapenda kile unachokifanya. Nashukuru pia na wanangu wa TTMC huko Arusha, kuna wana washikaji mmoja mmoja wa Arusha wamenielewa, unaona tu wanavyoku hashtag nini. Washikaji wa Chunya niliowakuta vijana walitoka niliofanya nao kazi Mererani, wengine wadogo zangu nimewakuta Chunya wanapambana, wamesema bwana Omboi umekuja umetuwakilisha, tumefurahi na sisi tumeona mtu wa Arusha tumefurahi bana blaza, kila siku tunakufuatilia hivyo na hivyo. Kwa hiyo wakiuhalisia ilikuwa ni nzuri, drift ilikuwa nzuri sana sana sana. Tunamshukuru Nyondo, tunashukuru serikali ya Mbeya au Chunya. Pia nitoe tena shukrani zaidi waziri wa michezo na sanaa na utamaduni Mheshimiwa Paulo Makonda, pia na yeye ni support ya sisi kuona kwamba tunaweza tukapambana kufanya, japo ni mbunge wetu wa Arusha. Mimi nilikuja kama kuonesha pia Arusha, kwa sababu tuna mbunge na ni waziri wa michezo pia, vijana wa kutoka Arusha kuja kucheza mchezo huku Chunya wa drift, kwamba tupo vizuri na tunapambana. Tunaomba tu watuangalie na sisi watu wa Arusha kuweza kupata kiwanja kama alichotengeneza Mheshimiwa Nyondo huku Chunya, tupate pale Arusha, kwa sababu Arusha ni center ya East Africa. Pale ukiangalia ni center, kwa sababu Uganda atakuja, Rwanda atakuja, Zambia atatembea, atatoka Mbeya atakuja, watu wa mikoa tofauti tofauti wataingia pale, watakuja, tutakutana na Wakenya pia. Kwa hiyo tutafanya kitu kizuri na tuombe uzima, tunaenda kuandaa na sisi drift yetu Arusha pale itafanyika nadhani kwenye mwezi wa 3. Asante sana mkubwa, Mungu ni mwema, acha tupambane. Hali ya yote pia nataka nitangulize shukrani zangu kwa masponsors walio sponsor walionisababisha mimi kuweza kufika Chunya, akiwepo wa kwanza yeye mwenyewe Nyondo, akiwepo TTMC Club ambayo ndio klabu yetu ya Arusha, ikiwepo Riziki Motors, akiwepo Inda Car Service, akiwepo Casper Auto Spare Part, akiwepo watu walio support sana, akiwepo White Bullet, Nawashukuru sana kwa kuwa wamepambana na wakiwepo Boosted from Kenya hapo Lang'ata, wamepambana sana kuonesha kwamba mimi nitafanikiwa, nitafanikisha. Ikiwepo pia gereji ambayo ninaitumia Arusha muda mwingi sana J-Spec, akiwepo mshikaji wangu wa nguvu ambaye gari yangu ilizingua kutoka Arusha akanifuata, ilikuwa ni gari yangu ya kuchezea Mangii. Mungu akuone sana blaza, yani wewe ni mwamba. Uliwasha gari yako kutoka ukasema hutaki ni fail, ukaja ukanirekebishia gari ikakaa sawa, japo ilikuwa ni vitu vidogo tu vya miguuni hivyo, hamna shida, hamna shida yote iliyotokea tena, na nakushukuru sana kamanda. Wakiwepo pia wadhamini wanaosababisha ile injini yangu idumu, au Likiomol from Dar. Nawashukuru sana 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 sana.